J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Sasa majina ni nani?
Kwa majina naitwa Ali Ahmed Samanini, shabiki wa Simba kindakindaki na mnyama.
Sasa Simba Sports Club. Jana bwana timu imerudi.
Timu imerudi bana. Benchikha akarudisha timu yetu.
Okay.
Kwa sababu timu imekuwa na sasa hivi na performance nzuri, inacheza, inaonekana kabisa inataka kushindana kutafuta jambo. Na yule kipa wetu aangalie sana Manula, inawezekana namba kashapata Ayubu Lakred. Kipa mzuri Ana save nyingi. Jana tu bahati mbaya tuseme, lakini ile mechi tulikuwa ya kushinda. Na sio
Lakini wakati anafika mlimbeza sana yule kipa.
alibeza kutokana na jinsi alivyokuja, alikuwa mnyonge mnyonge, ila baada ya sasa hivi kashajiamini. Na tarehe 19 tunashinda, tunakuwa na pointi 5. Anakuja tena tunampiga mtu tunakuwa na pointi 8, tunaingia. Si robo ndo yetu. Si mpaka Yanga anaita mwaka robo. Sisi tumezoea robo. Yanga wazee tangu walivyofanya ile ndo makundi. Wana miaka mingi, miaka 25 tangu wafanye ile ndo wameingia makundi. Mpaka miaka 25 mingine, miaka 50 ndo wataingia robo. Yaani robo bado wa Yanga mpaka miaka 50 ifike.
Hapo unamchokoza mtani wako mkiwa wote mna pointi sawa hapo.
Mimi najiamini sasa, kama nilozoea kuja mjini tofauti na sozoea mpaka avushwe. Mimi najua jinsi ya kucheza mechi za robo tofauti na yeye. Kwa sababu mechi umeiona juzi ya Medeama ilikuwa ya kushinda kabisa. Lakini jana Wydad jana walikuwa wanaamka walilala. Kwa hiyo mimi nilijua kivote, nikajua mechi niliwaambia wadau, hii mechi hatutoboi kwa sababu Medeama Wydad kashapoteza mechi mbili. Kwa hiyo leo ataamkia kwetu. Lakini wakija kwetu tunawapiga, hawana shida kabisa.
Kwa moto ule ambao umeuona unaona kabisa utawapiga wale.
Mimi nawapiga, hawana moto wote. Hawana moto wote. Wenyewe wanajitafuta tofauti na mimi. Mimi na benchi ka kocha ile. Ile kocha sawa sana kocha wa uovu, nalijua nani? Nunos. Ndio lile jamaa, lile Nunos wa Bongo.
Lakini dakika za mwishoni kabisa umeshindwa kukaza.
Ile ni kutokana na unajua ile timu imetoka katika morali chini. Kwa hiyo ile kujivuta imetokea mistake, wale jamaa wamejipanga wawili peke yao wametufunga.
Sawa sawa.
Hilo nakili. Lakini na uhakika na timu yangu tarehe 19 natoboa.
Tarehe 19 natoboa. Sawa. Katika mchezo wa jana wakati unautazama, tumeona baadhi ya wachezaji wakiwa wanaanzia benchi kama Chama akiwa anaanzia benchi, lakini Onana anaanza. Watu wengi sana walilalamika hapo. Mbona kocha Onana kama anaanza, yani wamekuwa hawana imani na Onana. Kitu gani ambacho wewe umekiona?
Onana na kitu tofauti na Chama. Onana mikimbio. Unajua kama unamkumbuka Onana tarehe siku ya Simba Day alifunga goli zuri sana. Sasa mashabiki tukajiuliza kwa nini performance ile imepotea? Kumbe haina kocha alokuwepo mwanzo Robertinho. Alikuwa hajui kumtumia vizuri. Lakini Benchikha alivyokuja akajua huyu ana kitu zaidi ya Chama. Kwa sababu Chama zaidi sana Chama ni kukaa sana na mipira. Timu inataka kwenda mbele yeye anaipozesha. Sasa Benchikha hana mfumo huo. Benchikha anataka timu ambayo inakimbia. Huku Kibu, huku Onana. Timu inakwenda. Na ndio maana sasa hivi mechi zote utamkuta Onana anaanza, Chama atasimama, atabaki nje. Tena hadi mechi za ligi, sio za ligi, mechi kimataifa, mpaka ligi.
Watu wanamzungumzia Moses Phiri, kwa nini aanzi?
Moses Phiri.
Yaani wanashangaa kwa nini Onana na si labda Moses Phiri.
Pale naona Saido ndo wanaonekana labda yeye ana uwezo mkubwa zaidi ya Phiri, na ndio maana unamkuta Phiri anabaki nje. Kwa sababu Saido anacheza namba ya Phiri pale.
Sawa sawa. Kwa unavyoona timu yako, umesema mwenyewe kwamba kama moto ndio umerejea tena, dirisha la usajili linaenda kufunguliwa. Unadhani ni sehemu zipi ambazo za kufanyia marekebisho kwa uvyotazama tu mchezo wa jana?
Simba ina sehemu nyingi ambazo za kufanyia. Kwa mfano kama fullback zote mbili inabidi tufanye usajili, tupate midfielder pale ambaye mwenyewe hasa yeye mwenyewe sio midfielder box box, midfielder namba 6. Tupate winga wawili na namba 9 mmoja. Timu itakuwa vizuri kabisa.
Sawa sawa. Kwa hiyo Ayubu Lakred kajihakikishia namba. Manula, Ali Salim watakalia sana mbao.
Manula kwa Nuno zile alivyokuja, Benchikha, yani pale tayari namba 1 yake ndio ule.
Sawa sawa. Unawaambiaje wana Simba? Kuna wengine jana walikata tamaa sana baada ya ile mechi kupoteza, walikuwa wanajua pata suluhu ya tatu, wanakuwa na pointi 3, then mechi ambazo zimebaki nyumbani wanakuja kufanya vizuri.
Naambia usikate tamaa, ule mpira ndo unaanza pale kwa sababu tuna mechi mbili za nyumbani. Mungu akijalia. Maana swala lingine namshirikisha Mungu. Akijalia tukipata pointi 6 na zile mbili inakuwa 8. Mechi tunaomaliza tunamaliza na ASEC. ASEC mtu mdogo tunaweza tunamaliza na najua Nega. Najua Nega. Tunashinda. Mimi na uhakika
Mzungumzia ASEC hapo. Umetaka kunishtua kusema ASEC ni mtu mdogo.
sana. Sisi tulikuwa hatuna muunganiko mzuri. Lakini kwa Simba hii
Tumeona yeye ndio ambaye kwenye Grupu lenu anatisha mpaka sasa hivi.
Atishi kwetu, anatujua yule mara kabla tumemgaragaza. Hatusumbui.
Unarudi kwenye kiwanja.
Kipindi kuna Aziz Ki, kuna yao yao ile bani la ugali na tukampiga hapa. Hatusumbui. Itakuwa sasa hivi. Ase bado bale tu kama Medeama wale. Bale tu hamna mwenye.
Kila mwaka wana wachezaji wazuri. Kuna mtu anaitwa Sankara Karamoko kule. Unasikia shughuli yake? Jana mapema tu.
Sasa peke yake, si peke yake tu, kuna mwingine kipindi kuna Aziz Ki, kuna Bakari Konate, umeona bana? Huko nyuma yao yao kuna Pacome Zouzoua, alikuwa Kramo na tukawapiga. Sasa hivi hakuna watu pale.
Kwa unaona kabisa unaenda kupata alama tatu pia kwa ASEC.
Haina shida, haina shida kwa hiyo.
Ameshindwa Wydad pale.
Haina shida, mimi najua kucheza mechi za kimataifa tofauti na ndugu zangu Yanga.
Sasa kitu gani cha kujifunza unakiona kwenye msimu huu?
Yanga wajifunze kwetu. Sisi tuna mbinu ya kucheza mechi za kimataifa tofauti na Yanga. Jinsi hali ilivyokuja, kama ingelikuwa Simba ina kikosi bora, maana mimi niseme kweli, kwa kikosi hicho alichokuwa nacho Yanga, kama ingelikuwa nacho Simba, Al Ahly angekufa zaidi ya goli 2 hapa. Lakini Yanga ameshindwa kumheshimu mpinzani na ameshindwa kucheza mechi za kimataifa, na ndio maana akapata sare. Sare ya kuchomoa. Lakini ilibidi wao ndio utafute mpira. 2-2 wao utafute mpira.
Kushindwa nadhani ameshindwa wapi? Kwenye benchi la ufundi ndo pameshindikana au wapi? Maana wasema kikosi hiki ndo angekuwa nacho Simba.
Yanga na kikosi bora kocha hawana. Kwanza kashakifinya kikosi chake. Ila sipendi kuongelea habari ya Yanga. Twende kwa Simba. Amekifinya mpaka sasa Shua Boy hatumuoni. Mudasiri kapotea. Umeona? Farid Mussa haonekani. Sasa unasemaje? Tena kama ingelikopo kama ndo kumshauri namba no Max Nzengeli angemwanzisha Morocco. Kwa sababu Max Nzengeli anaonekana mchezaji wa ligi kuu, sio wa kimataifa. Na Belouizdad tumemuona no goal, no performance, yani hana chochote. Mechi na hii hapa juzi na Medeama kapotea. Mechi zote tatu za Max Nzengeli ndo tatizo. Tena hata kama ingetokea bahati mbaya Nzengeli kupata kadi nyekundu, Yanga isingeona pengo lake kwa mechi, sababu alikuwa hana msaada.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?